Cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hicho ni kitabu kilicho rahisi, labda ushawahi kukisikia kikisomwa mahali, na leo hii nimesikia tu nikishawishika kwamba tuweze kufundishana maneno mawili pale ili Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani sote tuko na Biblia. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Chronicles, Second Chronicles chapter 7 verse 14. Kuna mtu amepata? Haleluya. Bwana asifiwe. Okay, Sister Emily.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu alibariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanya nini? Watajinyenyekesha. Bwana asifiwe. Unyenyekevu, unapoitwa kwa jina la Bwana lazima uwe na maadili ya kunyenyekea. Bwana asifiwe. Unyenyekevu huu umekosa kwa watu wengi. Ndiposa unyenyekevu unatufanya hata tuweze kupata vitu, sababu wewe unaona tu wewe umefika, huwezi nyenyekea. Neno linasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba. Bwana asifiwe. Sio tu unyenyekee tu, lakini uombe. Wengi unajua siku hizi hatuombi. Tunaomba wakati ambapo shida zimetokea. Tunaomba wakati ambapo tunahitaji Mungu atupe. Lakini tunapopata vitu vile tunasahau. Wengine wanakuja kanisani, jinsi tumeingia siku ya leo, maombi ambayo wataombewa hapa itawabeba wiki mzima. Bwana asifiwe. Ninauliza swali, mtu mwenye afya kamili unaweza kula chakula cha siku moja kikubebe wiki mzima? Bwana asifiwe. Ndiposa unaona mambo hayaendi sawa. Sisi wenyewe tunashughulika kwa mambo mengine. Hata wengine wanapotayarisha chakula kuomba tu inakuwa ni vigumu. Ukiwa kwa nyumba anakuambia nimeombea jikoni. Bwana asifiwe. Hiyo ni desturi inatakana Mkristo awe hivyo kweli. Lazima uwe mtu wa kuomba kila wakati. Wanasema utakapoomba unyenyekee kwanza kisha uombe. Utafute uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Naye anasema yeye ni mwaminifu atasikia. Unaposoma kitabu cha Isaya 59 nasema kwamba masikio ya Bwana sio mazito asiweze kusikia. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Unapoomba katika hali ya kuangalia uhusiano wako na Mungu kwa sawa, atasikia. Bwana asifiwe. Mungu wetu anasikia maombi. Ni vile tu sisi tumechoka kwa kuomba, hatutaki kuomba, tunataka tulazimishwe. Bwana asifiwe. Ndipo unaona mambo yamekuwa mbaya. Nasema utakapoomba Mungu atasikia. Kitu cha kwanza atasamehe dhambi zako. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapo mwenye hana dhambi? Mbona neno linasema kwamba ukisema kwamba hauna dhambi, hapo utakuwa unadanganya. Bwana asifiwe. Kila sisi wote ni wenye dhambi, lakini wengi tumeshikilia dhambi, tunazibagua, tunasema hii si kubwa sana, tumeziweka kwa viwango. Unaona tu dhambi moja ndio mbaya, lakini ile ile unatenda ni dhambi mbaya, kwa sababu yote kwa Mungu yote ni dhambi. Bwana asifiwe. Hakuna dhambi mbaya ama dhambi ndogo na dhambi kubwa. Kwa hivyo unapoomba Mungu anasema kwamba atasamehe dhambi zako na ataponya nchi. Bwana asifiwe. Unaona hata katika nchi yetu jirani hapa wamefanya uchaguzi juzi, walikuwa wanasema Wakenya ndio wanapenda maandamano. Bwana asifiwe. Imewapata sasa huko kwao. Huko ukiona mtu amenyamaza wakati anakasirika, chunga sana kuishi na mtu ambaye amenyamaza. Bwana asifiwe. Huwezi jua anafikiria nini. Afadhali mtu akuropoka kama mimi hivi, utajua tu alisema. Mtu mwenye amenyamaza anaweza kufanyia kitu kibaya na ukose kujua, hata anakupangia kufa na huwezi jua. Afadhali anaropoka atasema wakati mwingine, ai wewe nitakuja kukuua, unajua. Lakini mwenye amenyamaza tu ni shida sana. Kwa hivyo kumekuwa na shida kule. Wacha tuombee taifa lile. Bwana asifiwe. Sio mambo ya kufurahia. Ukiona mwenzako anaumia, ndio sisi tuliumia hapa, akasema kwamba hawana kitu ambacho wanaweza kujifunza Kenya. Lakini sasa sisi tumeona yao pia imekuwa ni vile. Kikubwa tu tuwaombee Mungu alete amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ataponya nchi tukiwa tumenyenyekea, tukiomba, tukiacha njia zetu mbaya. Mungu yu tayari kukaribia karibu na sisi. Sababu anasema tumeitwa kwa jina lake, Tunapomkaribisha, tunapofanya uhusiano wetu mzuri na Mungu, naye atatuitikia na kazi yote ambayo tutaomba kwake atatenda, na ataponya nchi yetu, ataponya nyumba zetu ambazo zimekaa katika hali ya kulumbana. Mungu wetu ataingia ndani, kwa sababu umekiri jina lake, umemtambua kuwa yeye ni Mungu anaweza. Tusimame zote. Asubuhi ya leo, sijui katika maisha yako ni jambo gani ile ambalo linazuia baraka zako. Shida ni wewe mwenyewe, kwa sababu hujawasilisha hoja lako mbele za Mungu. Jambo lile kwamba ni kuomba, tafuta uso wa Bwana. Wote walioomba.